Na katika sehemu ya pili ya makala inayoangazia miradi ya China leo tunazungumzia kauli ya wana mazingira wanaosema kuwa kandarasi za Kichina zimeharakisha ujenzi wa kupitisha njia ya reli kwenye hifadhi ya taifa ya Nairobi, eneo ambalo ni makazi ya mamia ya wanyama, bila kufuata utafiti wa kutosha kuhusu athari za mazingira. BMJ Muriithi anaripoti.
Takriban watu milioni 4 wanaishi Nairobi, mji mkuu wa Kenya. Pengine hakuna mji mkubwa zaidi wenye sehemu kubwa ya eneo lenye rasilimali ya asili jirani tu na mjini kama Nairobi.
This is like what Central Park is to New York.
Trish Hayes amekuwa ni shabiki wa hifadhi ya taifa ya Nairobi kwa miaka mingi. Kwenye mpaka katika moja ya miji ya Afrika inayokuwa kwa kasi ya haraka sana, ni makazi ya vifaru, simba, nyati, twiga na wanyama wengine zaidi ya 400. Uingereza kwanza iliilinda ardhi hiyo katika miaka ya 40 na bado haijaharibiwa hadi hivi leo. Serikali ya Kenya imeruhusu njia mpya ya reli inayojengwa na Wachina kupitia katikati ya hifadhi hiyo na kuigawa katika sehemu mbili na hivyo kuchochea upinzani mkali. Wapinzani wanasema hawakujulishwa. Mpaka kifo chake mapema mwaka huu, Sydney Kuntai aliongoza ushirika wa kupinga reli kupitia katika njia hiyo. Alieleza kwamba ujenzi ulianza kabla ya Wakenya wengi kuelewa wapi treni itapitia.
In the last 1 year and a half.
Katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu uliopita, tulishuhudia tishio kubwa sana katika hifadhi yetu ya taifa.
Wakosoaji wanasema kwamba katika kuharakisha kazi, serikali ya Kenya imeshindwa kufanya utafiti sahihi kuhusu athari za kimazingira zinazojitokeza. Mwanaharakati Okiya Omtatah Okoiti alijiunga na wanamazingira kuchukua hatua za kisheria kusitisha ujenzi huo.
So I got orders stopping phase 2 until we had a few basics in.
Nilipata amri za mahakama kusitisha awamu ya pili ya ujenzi mpaka baadhi ya masuala ya msingi yashughulikiwe, kama vile utafiti wa mazingira ili kuelewa athari zake kwa SGR.
Kampuni ya reli ya Kenya na wajenzi wa Kichina wamekataa kujibu maswali ya Sauti ya Amerika au kukubali kufanya mahojiano kuhusu hifadhi ya taifa ya Nairobi. Lakini idara ya wanyamapori ya Kenya imeiruhusu VOA kutembelea hifadhi ya taifa ya Tsavo katikati ya Kenya kuona matokeo ya ujenzi wa SGR katika eneo hilo. Awamu ya kwanza ya reli kutoka Nairobi mpaka Mombasa ilifunguliwa mwaka mmoja uliopita. Inapita katikati ya eneo la hifadhi lenye ukubwa wa kilomita 5,000 mraba. Barabara yenye harakati nyingi na njia ya reli ya siku nyingi tayari zinaligawa eneo hilo la hifadhi. Wachina katika baadhi ya maeneo wamejenga barabara kwa juu ili kuwaruhusu wanyama kutembea kwa uhuru chini ya njia ya reli. Dr. Ben Okita wa Save the Elephants anatumia kifaa maalum cha GPS kuwafuatilia tembo na kuona harakati zao katika mbuga. Ramani inaonyesha dalili kwamba wanyama wamechanganyikiwa. Wakati wanasayansi wamefanya utafiti kuona matokeo kwenye hifadhi ya Tsavo, Wakenya wameangalia wakati treni inakatisha katikati ya hifadhi ya taifa ya Nairobi ambayo imegawanyika mara mbili. Hatimaye njia hiyo itaendelea hadi upande wa kaskazini kwenye mpaka wa Uganda. Majirani wa muda mrefu wanasema serikali imeupa mgongo urithi wa hifadhi. Kampuni ya kutengeneza vioo ya Kitengela Glass iko mwishoni mwa barabara ndefu isiyo na lami huko Silikron, kusini mwa hifadhi hiyo. Mumiliki Nani Cross amekusanya vipande vya magazeti vinavyozungumzia ujenzi na kila mabadiliko yanayojitokeza katika ujenzi wa reli hii.
We have so few animals, wild animals.
Tuna wanyama wachache sana. Utawapata wapi hawa? Nchini Kenya. Hii ni hazina ya dunia.
Na mbuga hii ya kitaifa imebadilika kabisa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.